Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe Mtanzania mwenzangu, natumaini umzima wa afya. Karibu katika mfululizo wa makala zinazoandaliwa na kitengo cha habari na mawasiliano, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, TPHPA. Kwa niaba ya waandaaji wa makala hii, msimuliaji wako ni mimi mzalendo Tenson Paul Kiteule. Hivi leo makala hii inamulika taratibu za uingizaji na utoaji wa mazao nchini kupitia mipaka. Na kwa kuianza makala hii, nimekusogezea vituo vya ukaguzi vya mamlaka vilivyopo mikoa ya Dar es Salaam, Arusha na Tanga, ambavyo ni mpaka wa Namanga Arusha, uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere Dar es Salaam, pamoja na bandari ya Tanga, kituo cha pamoja cha forodha mpaka wa Horohoro Tanga. TPHPA ni mamlaka iliyoundwa na sheria namba 4 ya 2020, Plant Health Act number 4. Na hapa Profesa Joseph Ndunguru, ambaye ni kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka, anaanza kwa kutupa historia fupi na kutueleza umuhimu wa vituo hivyo na majukumu yake.
Iliundwa na sheria ya Bunge namba 4 mwaka 2020 kwa kuunganisha iliyokuwa taasisi ya utafiti wa viuatilifu kanda wa Tropic, yani TPRI, na sheria yake namba 18 ya mwaka 79 na kitengo cha afya ya mimea cha Wizara ya Kilimo na sheria yake namba 13 ya mwaka 97, ili sasa kuwa na mfumo wa pamoja wa kisheria wa kusimamia afya ya mimea na udhibiti pamoja na matumizi salama na sahihi ya viuatilifu. Pia mamlaka hii iliundwa ili kukidhi mahitaji ya masoko, lakini pia na mikataba mingine ambayo Tanzania imeingia kama mwanachama. Kwa mfano mkataba wa IPPC, International Plant Protection Convention, ambao unataka wanachama wawe na chombo mahiri cha kusimamia afya ya mimea, kwa maana ya kwamba nchi wanachama ziweze kuwa na mfumo mahiri wa kudhibiti visumbufu vya mimea kwa maana ya wadudu na wagonjwa, na kupunguza riski ya kuingiza visumbufu hivyo kwenye nchi zao ili kuleta tija katika kilimo. Na mamlaka hii, kwa kuwepo kwa mamlaka hii, Tanzania inategemea au tunatarajia kwamba kutakuwa na ongezeko la tija sasa katika kilimo, na tija ikiongezeka maanake ni kwamba uzalishaji wa mazao utakuwa umeongezeka, tutatengeneza ajira, tutazalisha malighafi ya kutosha kwenye ambayo inahitajika katika viwanda vyetu mbalimbali hapa nchini. Sasa moja ya majukumu ya mamlaka ni kufanya ukaguzi wa mazao yote yanayoingia na kutoka nchini na kutoa vibali vya usafi wa mazao haya, na hiyo ni ili kuhakikisha kwamba masoko yanaimarishwa na bidhaa za mazao zinazotoka Tanzania kwenda nchi za nje zinakuwa na ubora wa hali ya juu. Na ili kufanya hivyo, tuna ofisi zinazokagua kwenye mipaka. Tuna jumla ya ofisi 36. Kwa hiyo katika mipaka ya nchi kavu, bandarini pamoja na viwanja vya ndege. Na kwa kufanya hivyo basi masoko yatakuwa yameimarika, na pia tutakuwa tunakwenda sambamba na takwa la Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ambaye anataka Tanzania tuilishe dunia.
Sasa kuilisha dunia manake ni Tanzania iweze kuuza mazao. Sasa iweze sio tu kuuza mazao, lakini mazao ambayo yana ubora wa hali ya juu, lakini pia tutaweza tu kuuza kama kutakuwa na tija. Na hiyo tija, moja ya kitu ambacho itachangia kwenye tija ni kuwa na ongezeko la uzalishaji wa mazao. Na ongezeko la uzalishaji wa mazao linafanyika au linatokea tu pale tunapokuwa na mkakati maalum wa kudhibiti, kuwa na udhibiti endelevu wa visumbufu vya mimea kwa maana ya wadudu na magonjwa ambayo inafanywa ni kazi ya mamlaka hii. Kwa hiyo pia kazi yetu ya mamlaka nyingine ni kudhibiti au kuhakikisha kwamba kutakuwa na matumizi sahihi, kwanza kusajili watu ambao wanatengeneza, wanasafirisha, wanatumia na kuuza viuatilifu. Lakini sambamba na hilo pia tunafanya mafunzo ya tunatoa mafunzo ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu. Lakini pia tunakuwa na kazi nyingine ya kudhibiti milipuko ya wadudu na ya visumbufu ya mimea kwa maana ya magonjwa, nzige, ndege, kwelea kwelea kama vile kwelea kwelea na kadhalika. Lakini pia mamlaka yetu pia inatunza au inahifadhi nasaba za mimea kwa maana ya mbegu kwa kupitia benki yetu ya mbegu ambayo tunayo hapa, lakini pia na kitengo kingine cha kuhifadhi sampuli za mimea mbalimbali ambayo inatumika na watafiti.
Dr. Benignas Ngowi ni afisa mtafiti mwandamizi wa kituo cha karantini cha mimea cha taifa kilichopo chini ya Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA. Hapa anatueleza taratibu za kuingiza na kutoa mazao nchini kupitia mipaka ya nchi.
Mteja anapotaka kuingiza mimea au mbegu au sehemu yoyote ile ya mmea ambayo ukipanda inaota, sio lazima ni mbegu halisi, inaweza kuwa shina, inaweza kuwa machipukizi, inaweza kuwa miche, inaweza kuwa vipando vya vipisi kama vile vya mihogo mathalan. Hivyo vyote inabidi vipite katika kituo cha karantini ya mimea cha Taifa kwa ajili ya kuchunguza kama kuna vimelea vya magonjwa ambavyo hapa nchini havipo, kwa hiyo tunalinda visiingie. Kwa hiyo atafanya nini? Hatua ya kwanza ataomba kibali. Ataomba kibali kinaitwa Plant Import Permit, ambacho ni hichi hapa, ambacho akishaomba hiki kibali, sisi kama mamlaka, sisi kama kituo cha karantini ya mimea cha Taifa, tutapokea yale maombi yake na kuyachakata. Kama mathalan mimea ile au vipando vile au mbegu zile anatoa nchi ya Uholanzi kwa mfano, ambao ndio wafanyabiashara wenzetu wakubwa kwa sekta ya mbegu hapa nchini Tanzania. Kama ni mahindi kwa mfano anatoa Uholanzi analeta huku Tanzania, inabidi basi tuchuje ni wadudu waharibifu gani, vimelea vya magonjwa gani, ambao wadudu waharibifu na vimelea tunaita wote kwa jina moja visumbufu. Kuna visumbufu gani viko nchi ya Uholanzi lakini havipo Tanzania, au mathalan viko Uholanzi na viko Tanzania, lakini Uholanzi athari yake kwa mazao ni kubwa sana kulinganisha na Tanzania. Tunajaribu kuangalia kuchuja ni vipi vipo kule na vipi havipo huku. Mwisho wa siku, katika ule mfumo mzima ambao unaitwa Pest Risk Analysis, tunakuja na hitimisho la kwamba ule mzigo wake, ile shehena yake haitakiwi kuwa na kisumbufu A, B, C, D. Sasa hiyo ni mojawapo ya masharti tutakayoandika kwenye kile kibali. Huyu bwana ataingiza ule mzigo wake, bwana ata process ule mzigo wake, atachakata ule mzigo wake ni kule nchi ile, utakaguliwa na mamlaka ya afya mimea ya ile nchi, Uholanzi kwa mfano. Wakijiridhisha mahitaji ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yamekidhiwa na huu mzigo, then watamruhusu ule mzigo unasafiri, kama ni kwenye meli, ni kwenye ndege, kwenye gari, unakuja nchini Tanzania. Ukifika Tanzania utakaguliwa kwenye mipaka.
Na maafisa wetu wa ukaguzi mipakani, mpaka yote njia ya barabara, mpaka njia ya maji, mpaka ya njia ya ndege, kwa vituo 36 vya mamlaka ya afya mimea. Kule utakaguliwa, na tukijiridhisha, inspekta akijiridhisha, anaruhusu uingie nchini. Kama ana tashwishi au kama asili yake ni ya vipando kama vya miche, kama vya vipando kama vya miogo, vitaletwa huku kituo cha karantini ya mimea kwa ajili ya kuchakatwa zaidi. Kuna njia mbalimbali za kuchakata, kuchunguza wadudu waharibifu na magonjwa. Kuna njia kama mnavyoona hapa. Hii ni njia moja hapo ambayo tunatumia, inaitwa standard wet blot paper method, ambapo asili yake ni kuchunguza magonjwa au vimelea au visumbufu vya asili ya kuvu. Kuna njia mbalimbali ambapo zile mbegu zitaingizwa huku, tutazipanda kwa kutumia kemikali mbalimbali za maabara, na mwisho wa siku tutakuja kugundua kutokana na kinachokuwa pale kama kuna visumbufu vya asili ya kuvu vitajitokeza pale, kama kwenye mbegu kama hizi za maua za zinia. Hii ni zinia ambayo ni aina mojawapo ya maua yanaingizwa sana nchini Tanzania, lakini pia yanazalishwa kwa ajili ya kupelekwa nje ya nchi mbegu zake. Kwa hiyo tutachunguza, tukiona hapa kama hakuna, tunaruhusu ule mzigo uende kwa mteja au sambaze au uzalishe au peleke kwa mkulima wake kwa kumpa kitu kinaitwa release letter. Kwa muktadha huo huo, Tanzania tunapojaribu kujilinda kama nchi dhidi ya wadudu waharibifu na magonjwa au visumbufu, pia na wenzetu nao uelewe, nao wanalinda hivyo hivyo, hasa wa zile nchi ambazo uchumi wao kubwa unategemea kilimo. Kwa hiyo kila tunachofanya sisi na wenzetu wanafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo basi, kwa sababu wenzetu hawana agents wao hapa Tanzania, lakini mfanyabiashara mimi na wewe na mwingineo ananunua mbegu zake huko Tanzania au anazalisha, anataka kuzipeleka nje ya nchi, inabidi kuwe na mawasiliano baina ya mamlaka ya afya mimea ya Tanzania na mamlaka ya afya mimea ya ile nchi. Sasa kinachofanyika basi, kabla huyu mteja hajachukua mzigo wake hapa kupeleka nje ya nchi, bidhaa kama za maua zinapelekwa sana nje ya nchi sasa hivi, bidhaa za maparachichi kwa mfano na mazao mengineyo, mteja inabidi aombe kibali kule ile nchi anayokwenda, kibali cha kumruhusu kupeleka yale mazao kwenye ile nchi. Atapewa kile kibali ambayo ni plant import permit. Kile kibali ile nchi itakuwa imeweka masharti, huyu bwana ameruhusiwa kuingiza mbegu au matunda au mazao haya na haya endapo atakidhi matakwa yafuatayo. Pale yatawekwa yale matakwa ya kibali atapewa. Hapo hajasafirisha mzigo, kile kibali anakileta huko, anakusanya mzigo wake. Ukishakamilika, kabla ya kusafirisha kwa kutumia meli, kwa kutumia ndege, kwa kutumia magari, mamlaka ya afya ya mimea inaukagua sasa ule mzigo kwendana na matakwa ya ile nchi anayopeleka. Kwa hiyo tutakagua, tukijiridhisha unakidhi matakwa, tutampa kibali kingine ambacho kinaitwa phytosanitary certificate. Ambayo phytosanitary certificate inajibu matakwa yale yaliyotakiwa na ile nchi. Kwa hiyo hiki kibali kinaongozana na ile shehena ya mzigo kwenda ile nchi, iwe ni China, iwe Marekani, iwe Uingereza, Afrika Kusini, Kenya na kwingineko. Kusema kweli, hii ndio document, ni kama vile passport, kama pasi ya kusafiria ile shehena ule mzigo. Kwa hiyo mzigo utaenda kule baada ya mainspekta wetu kujiridhisha wamekagua hamna vimelea vya magonjwa. Kwa muktadha ule ule, mmea au vipando vinavyoenda nje ya nchi vinakaguliwa hapa hapa. Hiyo ni njia moja, lakini vile vile mainspekta wetu waliosambaa nchi nzima ya Tanzania, mpaka barabara, mpaka ya anga, mpaka ya majini, nao ni kule wanakagua kwa mara ya pili kwa macho ya kujiridhisha kwamba hiyo mimea haina visumbufu visivyotakiwa kwenye ile nchi.
Baada ya kumsikia afisa mtafiti mwandamizi wa kituo cha karantini ya mimea cha taifa akitutanabaisha vizuri kabisa taratibu za kuingiza na kutoa mazao hapa nchini. Pia makala hii imekusogezea wasimamizi wa vituo vinavyotumika kupitisha mazao hayo kwenda nje na kuingia ndani ya nchi. Kutana na Bi Monica Kuziwa na Bwana Alex Mosha ambao ni maafisa wafawidhi wa mamlaka katika vituo vya bandari ya Tanga na kituo cha pamoja cha forodha Horohoro, vyote vikipatikana mkoa wa Tanga. Hapa wanatueleza mazao yanayoingia na kutoka katika vituo hivyo.
Tunahusika na ukaguzi wa mazao mbalimbali, lakini pia tunahusika na ukaguzi wa meli za gesi, meli za mafuta pamoja na kontena, na pia tunahusika na ukaguzi wa vifungashio pallets, na pia tunafanya ukaguzi wa viuatilifu ambavyo vinaingia kutoka nchi za nje. Lakini pia katika majukumu yetu hayo hayo, ili kuhakikisha kwamba mazao yanayotoka bandari ya Tanga yanapoenda nchi za nje yanakuwa kwenye usalama zaidi, tunasimamia upulizaji wa viuatilifu sana sana katika mazao ya mbao pamoja na mkonge. Mazao ambayo yanapita hapa kwa kipindi hichi kwa sasa ni mkonge, kuna mbao, kahawa, chai pamoja na viungo. Na wastani kwa mwezi katika bandari yetu ya Tanga tunapitisha takribani tani 2000 za mazao tofauti tofauti.
Kwa hapa kwetu mazao yanayoingia kutoka nchi mbalimbali kuna maembe, nazi, apples na grapes, hivi vinatoka South Africa. Alafu kuna mbegu za viazi, hizi zinatoka Netherlands, huwa zinapita hapa. Alafu kuna vyakula vya msaada, mfano dengu, unga wa dengu na vyakula vingine vya msaada vinapita hapa, vinaingizwa na WFP, vinaingia kupitia mpaka huu. Majani ya chai ambayo yapo tayari yameshakuwa processed kwa kutumika pia yanaingia, lakini ni kidogo. Mazao ambayo yanasafirishwa kwenda nje ya nchi kwa kupitia mpaka huu ni mahindi, karanga, chai, mbao, machungwa, tangawizi, maharage, mashudu ya pamba, alizeti, mkonge. Hivi vinakwenda nchi mbalimbali, kwa mfano Kenya, India, Spain, Ujerumani na nchi nyinginezo. Kwa kipindi cha kuanzia Julai mwaka huu hadi Mei hapa tulipo sasa hivi, tumepitisha jumla ya tani ambazo tumeshazikagua na zimeingia na kutoka ni jumla ya tani 72,433.64, na vyeti vya usafi ambavyo tumevitoa kwa kipindi hicho ni jumla ya vyeti 1862.
Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA imekuwa ikisifika kwa utoaji mzuri wa huduma kupitia maafisa wake waliopo katika vituo vya mipaka nchi nzima. Hapa linathibitishwa hilo na Bwana Athman Mrutu na Bwana Joseph Machibia ambao ni wadau wa usafirishaji wa mazao kupitia bandari ya Tanga na kituo cha pamoja cha forodha Horohoro.
Wadau wetu ambao tunaoshirikiana nao kwenye tasnia hii ya mkonge kama kilimo ni wadau ambao tunapeana nao ushirikiano mzuri kwenye kuzalisha mkonge, kwenye kutupatia vibali on time kwa mfumo wao walioanzisha wa ATMIS. Unapo apply kibali, unapolipia malipo yako on time, unapata huduma on time, kwa maana kuwa wako katika mstari wa mbele katika kuhudumia wateja wake kwa bandari ya Tanga na pande zote ambazo zinazunguka hapa Tanzania. Na washauri wapitishie mizigo yao katika bandari ya Tanga, kwani mamlaka ya mimea inakuwa iko karibu na wateja ambao wanaokuwa wanapitishia bandari ya Tanga, na wako active kwa kila jambo, na changamoto yoyote itakayojitokeza wanakuwa wako active katika kuchanganua tatizo hilo na kuendelea.
Kupitia kampuni yangu napataga huduma nzuri na huduma stahiki kupitia hawa watu wa afya ya mimea, kwa sababu tunafanya nao kazi kwa ukaribu kama tukiingia kwenye biashara ya mazao, kusafirisha mazao, kuexport na kuimport. Huduma za afya ya mimea kwa watu wa Tanzania Plant Health Service ni zimekuwa huduma bora kwa siku za karibuni, kwa sababu walikuja waka introduce mfumo wao mpya Wa kufacilitate trade ambao unaitwa ATMIS. Kupitia mfumo wa ATMIS umekuwa mfumo rafiki na mfumo wezeshi kwenye biashara kwa sababu umeturahisishia muda, kwa sababu vibali husika tunavipata moja kwa moja mtandaoni bila hata kuwa na bugudha za kwenda ofisini. Kwa mfano, tumerahisishiwa, unaweza kupata kibali cha kusafirisha nje, export permit, kwa maana kwa uharaka pindi tu unapokuwa umeattach, umefanya application yako kwenye system, umejaribu kuomba, unapata kama ni import permit ama ni export. Vile vile kupata kibali cha phytosanitary, kibali cha ubora wa mazao baada ya kuwa imekaguliwa na afisa. Pia mfumo umeturahisishia kwa sababu imekuwa ni tofauti na zamani ambapo ilikuwa ni lazima uende ofisini moja kwa moja, lakini sasa hivi una apply online, mzigo ukifika wanakagua, wanakutolea bili moja kwa moja, unasaidika, unapata bili yako mapema, wanakuprintia certificate, unakuwa unafanya biashara kwa haraka.
Waandaji wa makala hii, kitengo cha habari na mawasiliano, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA, hawakuishia vituo vya mamlaka vilivyopo mkoa wa Tanga, wakafunga safari mpaka Dar es Salaam, na hapa tunakutana na Bi Scholastica Asenga na Bwana Heri Kateme ambao ni maafisa wafawidhi wa mamlaka katika vituo vya uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere na bandari ya Dar es Salaam. Kwa pamoja wanatueleza mazao yanavyoingia na kutoka kupitia vituo hivyo.
Kwanza tunafanya exports ya mazao mbalimbali ya kilimo, mazao ya kimkakati kama maparachichi, tumbaku, kahawa, korosho na mazao mengine mengi. Lakini pia tunafanya importation ya mazao mbalimbali, maua, lakini kuna vifungashio vya bidhaa mbalimbali.
Soko kubwa sana la mazao kama mbaazi, choroko, dengu kwa kwenda India. Kwa kiasi kikubwa sana mazao mengi yanayosafirishwa kupitia mpaka huu kiasi kikubwa yanaenda nchini India kwa haya mazao ya jamii ya mikunde. Lakini pia kituo hiki kinasafirisha mazao ya biashara kwa maana ya pamba, katani, korosho, tumbaku kwenda almost nchi zote duniani. Na pia hivi karibuni baada ya kupata soko la parachichi Afrika Kusini, India, pia parachichi zinapita hapa zikiwa ndani ya container za rifa zikienda India, Afrika Kusini, na nadhani pia tukilipata soko la China pia parachichi zitapita hapa kwenda China.
Mtazamaji, kama ndo unaungana nasi, karibu sana Mtanzania mwenzangu. Kipindi hewani ni mfululizo wa makala zinazoandaliwa na kitengo cha habari na mawasiliano, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA, na hivi leo tukimulika taratibu za uingizaji na utoaji wa mazao nchini kupitia mipaka. Mkoa wa Arusha ndipo yalipo makao makuu ya mamlaka yanayopatikana Ngaramtoni, na hapa panapatikana moja ya kituo cha mamlaka kilichopo ofisi za kituo cha pamoja cha forodha na Manga. Bwana Michael Mbwana ambaye ni afisa mfawidhi wa mamlaka katika kituo hicho anatueleza mazao yanayoingia na kutoka kupitia kituo hicho cha pamoja na wito kwa wadau wa usafirishaji wa mazao.
Mazao hasa ambayo yanapita hapa mpakani tunapeleka nchi za nje kwa sasa hivi, maanake huwa tunaenda na msimu. Kuna msimu wa mavuno wa mahindi, tunapeleka mahindi sana. Kuna msimu wa viazi, tunapeleka viazi kwenye nchi jirani, maharage, hata na mbao. Kama sisi mamlaka, mbao ni zao mojawapo la mimea, kwa hiyo tunahusika nalo kulikagua na vitunguu vile vile. Hapa tunasafirisha mboga mboga, fresh produce kwenda Ulaya zinazopitia uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta International Airport. Ukitumia njia rasmi ya kuingiza, ya kufanya biashara yako hii ya mimea na mazao yake pamoja na viuatilifu, unasaidia kulinda kilimo chetu, unasaidia vile vile kulinda mazingira yetu, na unakuwa unatengeneza faida Kwa sababu ukipitia njia ya panya, ukipitia njia ambayo sio rasmi, mamlaka ikikukamata utapata hasara, utapigwa faini na mali yako hutaiuza. Kwa hiyo nitoe wito kupitia njia rasmi, na hapa tuko masaa yote kwa ajili ya kuhudumia wateja wetu.
Tukiwa tunaelekea tamati, mwisho ukingoni mwa makala hii, tukawasikia wadau wa usafirishaji wa mazao kuingia na kutoka nje ya nchi wakieleza namna wanavyoshirikiana na maafisa wa mamlaka kupitia vituo hivyo.
Ushirikiano unaopata ni mzuri sana, kwa sababu ninavyoandaa dokumenti zangu ninazipeleka pale kwao. Nikishapeleka wanaziona, tunaenda kukagua magari. Tukishakagua magari, kutokana na dokumenti nilizowapeleka, basi wananikatia phytosanitary, wanitengenezea bili, alafu naenda kulipa. Wito mimi naotoa ni kwamba kila mtu afuate sheria. Ukifuata sheria hakuna ile labda, kwa sababu utakuwa unatoa pesa nyingi pasipo na maana yote. Lakini ungekuja ukafuata utaratibu, mzigo wako unatoka kwa urahisi na unatoka kwa wakati. Kwa hiyo mimi naomba kwamba tushirikiane, tujenge nchi yetu, kwa sababu haya makusanyo tunayofanya ni ya kujenga nchi, sio ya Masai wala sio ya nani.
Nafika hapa unapokelewa vizuri, utahojiwa tu baadhi ya maswali ambao na wao wanataka kujiridhisha kama jinsi wewe ulivyojiridhisha kuleta mzigo wako hapa, na baada ya hapo utahudumiwa. Kama hivi mimi nimefika hapa, sijachukua muda mrefu sana kuja kupata huduma hii. Nimesaidiwa na ndugu zangu niliowakuta hapa, Watanzania wenzetu, na wakanifanyia haraka haraka, na mpaka sasa hivi hapa natoka naenda kusafirisha mzigo. Kwa hiyo nichukue hata fursa hii kuambia hata wale wengine ambao bado wanadhani kwamba Tanzania ni ile ya zamani. Hapana, hivi sasa mambo yako moto moto hapo, unafika unahudumiwa na unaendeleza maisha mengine.
Mtazamaji, tuhitimishe kwa kuwatazama Bwana Kiondo Karata na Bwana Osuni Kalimwaga ambao ni maafisa wa mamlaka kituo cha forodha Horohoro, wakionyesha na kueleza namna wanavyofanya ukaguzi wa mazao yanapoingia nchini.
Naitwa Kiondo Karata, ni Principal Agricultural Field Officer 1, hivyo ni mkaguzi katika kituo cha mpakani Horohoro. Pia hapa niko na afisa mwenzangu ambaye anaitwa Oswin Kalumwaga ambaye ni mkaguzi katika kituo chetu cha Horohoro mpakani. Moja ya shughuli tunazozifanya katika kituo chetu cha mpakani ni kuwagagua matunda yanayoingia kutoka nje ya nchi. Matunda haya yanapoingia kutoka nje ya nchi, tunafanya ukaguzi kama ifuatavyo. Kwanza, kuangalia ubora wake. Je, matunda haya yamekomaa? Yaani kuangalia kama hayakukomaa ina maana hayajakidhi vigezo. Pamoja na kuangalia kukomaa kwa matunda, tunaangalia pia ubora wake. Na ubora wake saa zingine tunaangalia kwa kuyachana au kwa kuyapasua ndani kujua kwamba kuna fly beetles au nani wadudu wa inzi wale ambao wanakuwa waharibifu kwenye matunda. Kwa sababu matunda yakiingiziwa na wadudu hawa, mara nyingi unaweza ukaona kwamba tunda limeiva, lakini kumbe chanzo kikubwa cha kuiva kwake ni wadudu. Kwa hiyo hapa nitampa afisa mkaguzi mwenzangu ndugu Oswin Kalumwaga apasue tuone uhalisia wa tunda hili kwamba limeiva katika ubora wake au limelazimishwa kutokana na mashambulizi ya wadudu. Kwa hiyo hicho ni tunakifanya. Bwana Kalumwaga, nafikiri ungeendelea kuchana tujue.
Nafikiri ukaguzi ndo unaendelea. Hatua ya kwanza ilikuwa kuangalia physical appearance yake kwa nje, tushajiridhisha tukaona kwamba iko vizuri. Hatua inayofuata sasa tunalichana, tunalikata ili tuone ndani kama kuna wale fruit fly, kuna wadudu fulani kama funza hivi. Ile ni fruit fly, ile ni stage tu ya fruit fly. Kwa hiyo tunaangalia kama wapo au hawapo.
Kwa hiyo kama linavyoonekana tunda hili limeiva katika viwango tunavyovikubali, kwa sababu physical appearance yenyewe kwanza ni attractive. Kwa sababu kwa nini attractive? Kwamba liko very mature, liko maturity vizuri na physical appearance ya tunda hili iko vizuri. Inakubalika. Ni attractive, hata yule purchaser au consumers anakuwa attractive na hii physical appearance ya tunda hili. Kwa hiyo katika hilo sasa, mamlaka ya ukaguzi wa mimea na viuatilifu baada ya kujiridhisha sasa Itafanya mambo yafuatayo ili tunda lile liende limfikie mlaji. Clearing agents ataruhusiwa sasa na mkaguzi wetu kwamba aingize mzigo wake vizuri. Baada ya kufanya vitu vifuatavyo, tutamwangalia atakuwa na PIP. Halafu kingine baada ya hapo kuna tozo tunazotoza, kwa mfano phytosanitary ambazo analipa kwa Kenya. Kwa huku kwetu tunafanya inspection fee. Kama mizigo yote inayoingia tunafanya inspection fee. Lakini kwa nyongeza tu kwa wafanyabiashara na Watanzania wote kwa ujumla ambao wanafanya hizi biashara, kama mzigo huu ungekuwa unakuwa exported, lazima angeombwa kutoa vitu vifuatavyo. Moja ni kuwa na export permit, la pili ni kuwa na export permit. Akishakuwa nayo analipishwa phytosanitary certificate, analipishwa na inspection fee. Baada ya hapo sasa, baada ya kujiridhisha kazi imekuwa nzuri, tunamruhusu anakwenda zake.
Kufikia hapo katika mfululizo wa makala zinazoandaliwa na kitengo cha habari na mawasiliano, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA, niseme sina la ziada. Kwa niaba ya waandaaji wa makala hii, msimuliaji wako nilikuwa Mzalendo Tenson Paul Kiteule. Hadi wakati mwingine, bye bye.